Mimi kwa jina naitwa Tausi Msangi, ni mwanaharakati kutoka kituo cha Sauti ya Jamii Kipunguni. Ndugu watazamaji, kama mnavyoona hapa mbele yangu kuna kaburi ambalo linaonekana limefukiwa katika mtindo ambao sio wa kawaida. Kaburi hili ndilo lililokuwa likifukuliwa na wananchi wa eneo hilo wakasikia harufu na wakaja. Lakini wakati zoezi hili linafanyika, watu walipiga simu polisi na polisi wakaja ili kaburi likiwa wazi, wakiwa na nia ya kufukua kaburi hili na kutolea kaburi la pili ubavuni. Maiti zilikuwa zinatolewa mbili na kuhamishiwa sehemu ambayo imeshachimbwa makaburi mengine. Na zoezi hili lilifanyika mpaka polisi wakiondoka hapa, ili kaburi lilikuwa wazi. Lakini kwa leo hii tumekuta limefukiwa. Hatuelewi kwamba hawa waliokuja kufukia wamefukia kwa ajili ya kuziba ushahidi ama wamefukia kwa nia gani, na hatuna uhakika hapa pamefukiwa kweli kuna mwili au ni bosheni. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunaomba wahusika waulizwe, je, haya makaburi wana kibali kutoka serikalini cha maziko na ndio maana wanachaji, ama ni viwanja vyao tu wanaamua kufanya kitu chochote kile ambacho wanataka wao? Kwa sababu ni hatari sana. Kwa mimi ninajua nimemzika mtu wangu hapa, imetokea nimepata uhamisho, nimeondoka, kuna siku nakuja kuzuru kaburi nakuta ni kiwanja mtu kajenga nyumba. Je, maiti zile wanakuwa wanazipeleka wapi? Pale zilikochimbwa zile makaburi zingine tunasikia kwamba yalikuwa ni makaburi pia. Miili yao imepelekwa wapi? Na hapa walikokuwa wanafikia. Je, wananchi walioshuhudia hili kama wazazi na mama wa marehemu au baba wa marehemu, mpaka leo hii mama hawezi hata kunyanyuka kitandani kutokana na maumivu. Msiba ndio kwanza una miezi miwili huu, maumivu anayoyapata sio madogo. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunaomba hawa watu wachukuliwe sheria na uongozi wa serikali ufanye kile ambacho kinahitajika, na tupate kama ile eneo limeruhusiwa kweli kuzikwa kwa kulipiwa, liwekwe kibao na maelekezo kamili kwamba eneo hili la kuzikia linaishia wapi, kwa sababu hatuelewi hawa waliofukua ni wahusika ama huyu muhusika huwa anauza maiti. Kwa hiyo hatuelewi, kuna biashara nyingine inayoendelea hapa. Haya ni ya wazi tu tunaona, lakini eneo hili limezika watu wengi sana. Hatuelewi makaburi yote yana watu au kuna baadhi ya makaburi ambayo hayana watu mpaka sasa hivi.
Misalaba vipi?
Sisi kama tunavyoona hapa
na mataji yale ya uzungumzia,
sisi kama tunavyoona hapa kwamba hili lilikuwa ni kaburi ambalo lilikuwa lina misalaba na wenyewe walikuwa wanasubiri kujengea kama alivyojengewa makaburi mengine. Lakini ukiangalia kwa mbali zaidi kuna vifusi ambavyo yanaonekana kwamba kuna mataji yako juu ya vile vifusi ambayo ndio yalikuwa katika haya makaburi, watu tayari walikuwa wameyashahamisha kwa ajili ya kuyaweka pale. Msalaba ulikuwa una jina la aliyezikwa hapa. Je, kule walikokuwa wanaenda kuzika pia walikuwa wanaweka msalaba waweke jina hilo, au mwenye kuzika mtoto wake angekuja kuelewa wapi mtoto wake alikopelekwa, au yeye angeendelea kuhesabu hapa kuna kaburi la mtoto wake, kumbe ameshazikwa mtu mwingine? Kiserikali na kisheria hii hairuhusiwi, na hatuelewi kwamba wana dhamira gani, na hatuelewi kwamba hali hii imeshafanyika kwenye makaburi mangapi ambayo yako huko katikati ambapo wananchi katika hali ya kawaida hawawezi kuona, au ambayo yamefukuliwa yana muda mrefu, maiti zimeshaoza haziwezi kutoa harufu. Hatujui kwamba wanavyofukua wanakuwa na nia gani, kuzika mtu mwingine au kuna biashara ya viungo ambayo inaendelea katika ile eneo la Kivule hapa makaburini pasipo sisi kuelewa.